Mwendo wa saa 12:30 asubuhi, abiria waliokuwa wakisafiri ndani ya matatu hii ya Umo Ina walikumbana na ajali wasioiwazia wala kutarajia. Wengi wao wakijaribu kuwahi mapema kazini. Magari haya hupenda kutumia barabara hii ambayo ni njia ya mkato kwa wale wanaotoka mitaa ya Umoja na Kayole na maeneo mengine ya Eastlands kutaka kujiunga na barabara ya Jogoo. Lakini alivyotueleza mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini, barabara yenyewe inayopita juu ya reli haifai kutumiwa na magari, bali wanaopita kwa miguu pekee.
Jusia tu kuona officially kama ilifunguliwa, nikawa walijifungua wenyewe wakaanza kupita wenyewe.
This was a footpath. The most important thing is provision of how, even if the road passes here, how it is supposed to be made safe for both the use of the vehicles and the rail.
Ukitazama vizuri utabaini kwa vibanda vingi vya wafanyabiashara eneo hili na majengo kadhaa yamekaribia mno reli na kukiuka sheria iliyopo kwa kufai kuwa na kibanda chochote wala jengo umbali wa futi 30 kutoka kwenye reli.
Wakati magari yanapitana hapa hakuna visibility, hawaoni vizuri, na hivyo ni kumaanisha wakati hata train inakuja haiwezi kaona both sides of the road.
Hata hivyo, wanaohudumu eneo hili walikuwa na fikra tofauti.
Mambo ya vibanda siwezi sema inazuia mambo ya train course, wanaipatianga ile nafasi. Shida ni ya watu wa matatu. Watu wa matatu ndio wapenangi ile muda wa pale wa ile train kupita.
Kuna kuanga na sauti kubwa sana na overspeeding.
Kwa hiyo hii tutaitreat kama ajali kwa sasa. Hatuwezi kutupa lawama kwa mtu yoyote.
Japo vidole vya lawama vimeanza kunyosheana kushoto, kulia na katikati kuhusiana na ajali hii iliyotokea mwendo wa saa 12:30 asubuhi, ukweli wa mambo ni kuwa ajali hii ingezuilika iwapo kila aliyehusika angekuwa mwangalifu na kuzingatia sheria za barabarani. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, kutoka soko la Mutindwa, eneo la Embakasi.